Ndugu zangu katika imani, walaisa mina zuhudi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yakuna arrajulu ash'atha aghbara, awe mwanadamu amechoka amejaa vumbi. Yani mwanadamu ambaye ukimwangalia kanzu yake ina kila aina ya viraka, kila kiraka kinamuuliza mwenzake, wewe ni wa nini hapa? Wala haina maana kuwa wewe umeipa mgongo dunia uonekane uwe umechoka, fukara, masikini wa kutupa. Watu wakikuona wanasema hadha waliyullah, hadha zahid, huyu ndio wali wa Allah, huyu ndio mwenye kuipa mgongo dunia. Tusiangaishane wapenzi katika imani. Kwa nini nasema hivyo wapenzi katika imani? Wallahi leo wenye maisha mabovu ni mashehe na maimamu. Kwa nini nasema maneno haya kwa uchungu zaidi, ambao uchungu ule watoka kwenye mvungu wa moyo wangu? Ni kwa sababu mashehe na maimamu wanadhalilishwa sana kupitia mishahara wanayolipwa na matajiri. Ina maana shekhe akionekana kachoka, shekhe anavaa kanzu ambayo haina mbele wala nyuma, hajulikani anakula nini nyumbani kwake, fukara masikini, basi ndo anaonekana huyu ndio shekhe mcha Mungu. Wallahi tunapeana ufukara na umasikini shekhe, kwa tafsiri mbovu, tafsiri feki kabisa ambayo ipo. Ndio maana nasema maneno haya kwa uchungu kabisa. Walaisa minazuhudi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yakuna arrajulu ash'atha aghbara, kuwa mtu amechoka tena amejaa vumbi. La yuhsinu ma yalbisu, wala hana nguo nzuri ya kuweza kuvaa mtu huyo. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, la yadkhulu ljannata, haingii peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, yule ambaye katika moyo wake kutakuwa na chembe ndogo ya kibri na jeuri. Mtume ametoa kabisa onyo, yule ambaye atakuwa na chembe ya jeuri na kibri katika moyo wake, huyo pepo ya Allah ataiona paa, hawezi kuingia kabisa. Qala rajulun, akasema mtu mmoja, inna rajula ya Rasulallah, hakika ya mtu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, anapenda nguo zake ziwe nzuri, yani avae nguo ambayo ni ya thamani, ina bei, apendeze mtu huyo. Wana'luhu hasanatan, na avae viatu ambavyo ni vizuri ya Rasulallah. Ina maana anamuuliza, je, mtu mwenye mavazi ya aina hii na mwenye kupenda kuvaa viatu vya aina hii atakuwa yupo na kibri na jeuri ya Rasulallah? Qala, mtume akasema, inna Allaha jamilun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, anapenda mambo mazuri. Allah jalla fi ula ni mzuri, anavipenda vizuri ambavyo vitavaliwa na waja wake, ambavyo vitatumiwa na waja wake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafafanua maana ya kibri na jeuri ni nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alkibru, kibri na jeuri, batarul haqi wa ghamtun nasi, ni kuikataa haki na kuwachukia watu. Hicho ndo kibri. Ukimuona mtu anaelezwa haki, anaelezwa ukweli, anaupinga na kuukataa, tambua yupo na kibri. Ukimuona mtu kazi yake ni kuchukia wanadamu wenzake, huyo yuko na kibri. Maana kuna watu shekhe, mtu anakuuliza kwa nini shekhe wamchukia mtu fulani? Basi tu mi mwenyewe kwenye moyo wangu sina haja naye. Kwa nini shekhe? Na ni kiumbe cha Allah, ni kama Allah alikosea kulitoa toleo lile la kiumbe kile, mpaka unakwenda kumchukia yeye. Unapomchukia mwanadamu mwenzako bighairi sababi shar'i, pasipo na sababu ya kisheria, kwa hawa zako na matamanio yako, wewe ndani ya moyo wako upo na kibri. Hadithi hii ni sahihi.
Kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 91. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7674.